Mwenye ameokoka kwa two term, mwenye ako two term, mwenye atoki two term, mwenye anajua mahali ametoka, mahali yako na mahali anaenda. Oh, Mr. Speaker, leo nimeona tuko na mgeni na tumekukaribisha Jacaranda sana, na sasa hii ni siasa, na baba yetu mwenye tulikuwa tunampenda zaidi, ambayo malaika alichukua, alituma mtu mwingine akamchukua kwa bahati mbaya. So sasa hii baba ameenda na hatujabaki yatima sana, kama kuna vijana bado kama nyinyi. Na hii vita lazima tuungane pamoja, sana sana sisi kama Wajaluo. Raila ametuacha mahali pabaya zaidi, lakini sio sana, ametuacha kwa serikali ya William Samoei Ruto. Sasa wacha tuseme serikali ya William Samoei Ruto hajaoko, si ndio? Hapo ndio tuko kwa serikali, so jaoko. Nakwambia kama niko hapa Jacaranda, utusike mkono, tutakusika mkono. Oh, ukituacha sisi ni wale wale tu. Yoi! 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 Niseme ama nisiseme? Sisi ni wale wale tu. Sisi tutamwambia. So, oh, mahali penye baba aliwacha, walikuwa nasema baba alikuwa watu wenye walikuwa wamezunguka baba walikuwa wabaya. So venye umeanza hivi, tafadhali wenye wamekuzunguka wakuwa wazuri, sio kama wale ya baba. Wale Mr. Speaker, sijasema ya baba walikuwa wabaya, si ndio? So Jaoko Oburu tumekaribisha sana, na angalia siasa yako sasa hii hakuna kitu ya kupewa, ni kuchukua, na ita depend unachukua aje. Sisi penye jugi itasema sasa hii jugi yetu imesimama tu juu bado. So wenye wanataka wanapigania, tokeni tu mapema, jugi bado iko juu ya Molu. Mr. Speaker, seconds moja nikimalizia. Kama wewe ni mafans wa ball, kesho tunaenda, tutatoka hapa jioni tukienda kwa kina Molo. Sisi tunaenda kulia kesho. Tutatoka hapa kesho jioni na tufike kesho kutwa asubuhi. So kama wewe ni fans wa bunge, tukutane pale kwa post, tupange venye tutaenda kesho Bondo. Uzuri mheshimiwa wako ametutembelea, gari tuko nayo ya kukula tuna. Yee! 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 Nisema nisiseme? Si tunaenda Bondo, si gari iko, mko na chakula, mko na chakula, sikie mkisii. So Mr. President, inaoja kwa mkono yako, make sure tusitangaze jina ya mheshimiwa vibaya akitoka hapa. Juu kama tunalala naye kwa gari, tutakuja. Asante sana Mr. Speaker.
Oh, asanteni sana. Kwa majina ni Nywele Sauce.
Sifiwe tena. Najua last time sadaka, sitaki kuitisha sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Najua leo ni ile siku. Bila kupoteza muda, kwa wageni wetu karibuni sana, na mimi nitakuwa tu na masuala mawili ya kuzungumzia kwa mheshimiwa. Bwana mheshimiwa, hawa watu ambao unaona wamesimama hapa, wengi wao hawana kazi, na nikiangalia kwa appointment ya serikali kuna national recruitment ya polisi ambayo inakuja. We are requesting As a chief advisor.
Ni nani anashika hii kitu? Gachagua.
Kile ambacho nilikuwa naambia mheshimiwa ni kuwa kuna police recruitment ambayo inakuja, na wengi ama kwa muda mrefu tunajiulizia kwamba insecurity inaanzia wapi? Insecurity inaanza wakati nyadhifa za recruitment za polisi zinauziwa watoto wa viongozi. Watoto hawa wanaenda pale kwa sababu ya pesa, kwa sababu mtu amenunua nafasi ile, anasahau ya kwamba jukumu lake kuu ni kupeana usalama kwa mwananchi. Kwa hivyo Bwana Oburu, kama chief advisor wa rais, najua una high chances ya kufikia rais, mwambie kwamba bunge la mwananchi linamwomba nafasi ateue nafasi teule ili vijana hawa, I think katika maandamano hata rais mwenyewe anajua kuna wakati alizuiliwa kukua hapa. Hebu imagine hao watu sasa wameweka wa defend nchi. Kama yeye ndio alimzuia kuingia hapa, si watuzuia wakora kuingia katika taifa letu. Kwa hivyo tunaomba rais, we have got potential youth who are very energetic, na nguvu hizo zinatumika vibaya na wanasiasa. Kwa hivyo the upcoming police recruitment, tunaomba ya kwamba bunge likuwe considered na tupewe nafasi za kutosha ili vijana wetu waweze kuajiriwa. La pili, nikimalizia mheshimiwa, kuna wakati Rais Ruto alikuwa hapa Soweto Jacaranda na alituambia kwamba uwanja hii itakuja jengwa mashule na uwanja ama stadium. Katika mazungumzo hayo tulikubaliana na yeye ya kwamba tunapaswa kuwa na yeye na mkutano ya moja kwa moja. Appointment hiyo sijui nani aliandika na sijui kama peji hiyo alirarua na akaitupa. Mkumbushe bwana rais ya kwamba bunge la mwananchi Jacaranda iko na appointment na yeye, na tunasubiri kwa hamu na gamu ni lini atatuita tuketi na yeye chini ili tuweze kupanga mikakati ya vijana kuendelea. Bila ya kupoteza muda, mheshimiwa, najua kuna waheshimiwa ulitembea nao, lakini kwa sababu ya muda na giza hatupendi mambo ya usiku, tutaitwa wachawi na hatutaki tuitwe wachawi. Kwa hivyo nitaomba tu watu watatu kwa brigade ambao walitembea na mheshimiwa na mheshimiwa kuwe wanne, na tufunge hiyo chapter kwa kumalizia. Mheshimiwa, ni wewe utatupea directive.
Bunge la Mwananchi. Bunge la Mwananchi. Bunge la Mwananchi. Bunge la Mwananchi. Vijana msilale. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado mapambano. Leo tumekuja hapa kwa sababu ya Raila Amolo Odinga. Baba ndiye amefanya tuko hapa leo. Watu wengine wanasema kwamba baba amekufa, lakini baba hajakufa. Baba ako katika roho zetu hapa, baba ako katika mioyo yetu hapa, na leo baba amekuja kufufuka kwa mioyo yetu hapa, na kijana wetu, kijana wa baba ambaye anaitwa Jaoko Oburu Odinga amekuja kuelekeza na kuambia kwamba poleni kwa kupoteza baba. Tumpigie makofi tafadhali. Jaoko Oburu amekuja hapa leo si kwa mambo ya siasa, na ndio nilikuwa nataka nifanye introduction kwa sababu tunangoja ile light ikikuja, ili Jaoko akikuja, ili presidential advisor akiongea hapa, mtampatia kama Mr. President, tafadhali utampatia kama dakika 3, light inakuja saizi, ndio at least itoke kwa media. In the next 5 minutes itakuwa hapa. Sasa ndugu zangu, nataka muelewe ni kwa nini leo Jaoko amekuja hapa. Baba Raila Amolo Odinga ndiye alikuwa patron wa bunge la mwananchi. Lakini Baba Raila Amolo Odinga akitoka, alikuwa na mikakati mingi sana ambazo alikuwa ameachia bunge la mwananchi. Wa presidents wote wa bunge la mwananchi Katika Kenya mzima walienda wakakutana na Jaoko Oburu Odinga, wakamwomba ya kwamba akuwe ameshikilia kiti ya patron ambayo Raila Amolo Odinga ameshikilia. Nataka niulize watu wa Jacaranda, of all of that opinion say aye. Of all of the contrary opinion say no. Kwa hivyo tunasema ya kwamba Jacaranda sisi tunatambua Jaoko Oburu Odinga kama patron wa bunge la mwananchi. Na nataka tusikize kwamba patron anataka hivi. Patron anataka ya kwamba wanabunge wote wakuwe registered. Wangapi hapo wamekuwa registered kama wabunge wa members wa bunge la mwananchi? Mko hapa. Sasa Mr. President, utapeana details, utapeana data yote ya wale wote ambao wamekuwa registered kama members wa bunge la mwananchi, kwa sababu Jaoko Oburu Odinga ndio Presidential Advisor on Economic Development and Sustainable Development, na anataka kuhakikisha kwamba wanabunge wamepata projects, wamepata vitu ambazo zinatoka kwa serikali, na ndio maana tunataka wanabunge wakuwe registered, ndio maana ikuwe rahisi kusaidia wanabunge. Mmekubali na hiyo? Kwa hivyo kutoka leo, Bwana President, tunataka details za watu wote ambao ni wanabunge, mweke kwa groups, mweke kwa circles, alafu Bwana Oburu Odinga, Bwana Jaoko Oburu atahakikisha kwamba mmesaidiwa kama wanabunge. Sasa mimi ndo niko I'll be done with this session. Kindly. So saizi kuna watu ambao wametembea na Bwana Jaoko Oburu Odinga. Nilikuwa nataka niwaite wale wageni ambao wamekuja na patron wetu waonekane tu hapa leo, tuwataje majina, alafu kwa sababu wametoka mbali sana hatuwezi enda kwamba wamekosa kuonekana. So all the people that worked with the patron, please, could you please come forward and then you can maybe introduce yourself.
Ruganda! Wamemia Raila mia wachukua ya India nyaka chieng'.
Nataka nipatie Bwana Sele hapa asalimie watu, ajiintroduce.
Nyathino keti India.
Bunge hoye! Bunge hoye! Kwa majina ni Peter Selenyi, mimi ndio patron wa Nairobi, na sasa tumepata Nairobi Kenya mzima patron wetu ambaye anasimamia bunge yote, na yangu ni machache sana. Kwanza ni kusema wananchi tunaomboleza kifo cha baba, kwa hivyo tuwe tu wana amani, tuwe watulivu. Na kuna kitu inanishangaza sana, kuna watu walingoja tu baba aanguke, wameanza kuzunguka Kenya hii yote wakitafuta kiti ya baba. Hawa watu mimi nawaambia shame on you. Hakuna vile mzee hata hajapasuka, hata wiki moja haijaisha na mnazunguka mnataka vitu zake. Si hawa watu hawana aibu, si ndio? So mimi nakaribisha Bwana Jaoko hii mtaani yetu, na mimi nimefurahia sana kuwa kwenye bunge wa wananchi, na mimi ninaomba sana mnipatie hii nafasi niwe hapa na nyinyi nikisimamia ile watu wanaishi na ulemavu, lakini tulisema tusiitwe watu wa ulemavu, sisi ni watu wa swag, kwa sababu kama ni ulemavu kila mtu si ana ulemavu yake, hata serikali sina ulemavu yake, si hata opposition ina ulemavu yake. Kwa hivyo sisi tunajiita watu wa swag. Bwana Oburu, karibu sana. Na ile kitu ningeomba, hii ni bunge na bunge wacha ikae kama bunge. Hapa president wetu atutengenezee hii bunge mahali ya watu wanakaa bila kunyeshewa, ama mvua ikikuja ama jua, watu wakuwe wako sawa. Ukiwa kwa bunge hufai kuwa ati mvua ikikuja unatoroka, si uko kwa bunge? Kwa nini tena bunge? Hii ni kitu tunaona dunia mzima. Nimeona Omosh kwa TV kwa sababu na leo ndio nimemuona live. So nimeona kweli hii bunge inafanya kazi mzuri. Omosh, unafanya kazi mzuri sana, unafanya tunajua watu wengine ni watiaji na wale wazuri, na mimi niko nyuma yenu na nikiwa nasimamia wajamaa wale wanaishi na swag, sawa? So mimi mnipatie hiyo nafasi nisimamie watu wanaishi na swag, na mimi nitasapoti nyinyi kwa ile kidogo ninaweza. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Bunge la Mwananchi, Bunge la Mwananchi. Onesmus wa Zebra, National Youth Leader, Bunge la Mwananchi, na nafurahi kuwa na nyinyi. Yangu ni mawili. Ya kwanza tuchukue ID, National ID.
Pili, we register as been told. Sina mengi, nitazidi kutembea na nyinyi na my mission ni kukomboa wana youth Kenya mzima. Bunge la Mwananchi, nguvu mashinani. Onesmus Zebra, youth leader, Bunge la Mwananchi.
Bunge la Mwananchi. Bunge la Mwananchi. Bunge la Mwananchi. Asanteni sana. Kwa majina, mimi naitwa Chief Titus Otieno na mimi ndio Attorney General wa Bunge la Mwananchi pale town. Na mimi nataka Jivanji, na mimi nataka niwaambie kitu moja. Mimi kwa maisha yangu, Mheshimiwa Jaoko, mimi kwa maisha yangu sijawahi toa machozi kwa sababu mtu amekufa. Lakini ile Thursday tarehe 16, saa zile niliona ndege ya baba kweli inashuka, ilitoa machozi. Leo kitu mpaka leo ni uchungu kwangu. Na nimefurahi kuona kwamba hata nyinyi watu wa Bunge la Mwananchi hapa hivi Embakasi East mmesimama na sisi na tunaomboleza baba na bado tunaendelea kuomboleza baba mpaka ile siku tasikia kweli, mpaka ile siku tasikia kweli tuko sawa. Lakini kwa saa hii wale wa ndugu zangu wameongea kusema kwamba hao ni watu wa one term. Hata mimi nilikuwa hapo ndugu zangu, lakini nimeokoka. Naomba nyinyi pia muokoke, tukue two term pamoja.
Bunge la Mwananchi. Mimi naitwa Danrayo Tieno. Tumeona tuko na Prime Minister na mimi ndio Prime Minister huko headquarters, si ndio? Asante sana.
Assalamu alaikum. Mi naitwa Fatma Mohamed. I work with Agnes Kagure's Foundation. I support women empowerment na nafanya na mfuko pia on issue of women economic empowerment. Kuna kitu ambaye tunaleta hapa inshallah ambayo inaitwa She Economic. Nimesikia wanawake wengi wote tumeteseka because most of us, we don't have a voice. The reason why we don't have a voice is because hatutokelezei sisi wenyewe. Ukiona mwanamke akisema ako na shida hiyo, lazima tutatatua. Because She for She program I have started last year, we are enrolling all women across the country, and She Economic also we will be working closely with Bunge la Wananchi wote, na tunahakikisha wanawake wakuwe frontline because baba akikufa misho yake wakati alikuwa amesimama 2022, he picked running mate for a female, si ndio? Hiyo lazima tutaendelea naye, na Nairobi pia lazima raundi hii tunaweka mwanamke akuwe governor, juu manake sisi wanawake ndio tumeteseka sana, we must be have a voice in the table. Hiyo ingine tutaongea.
Halo, halo. Halo, halo. Halo, halo. Bunge la Mwananchi. Bunge la Mwananchi. Nguvu mashinani. Asante sana. Jacaranda hoye. Jacaranda hoye. Baba Raila Amolo Odinga hoye. Raila hoye. Agwambo hoye. Enigma hoye. Asanteni sana. Mimi ni kijana wa baba. Mimi naitwa Jona. Jona amekuwa youth leader wa baba wa ODM Nairobi muda mrefu, na nilikuwa naishi hapa. Kwa wale wanajua kina OMOSH One Hour na Songa Songa, mi hapa ndio nimelelewa hapa tu Masimba. Sawa sawa. Asanteni sana. Mimi nimesema pole kwa Bunge la Mwananchi Jacaranda. Mimi nataka kusema kwamba mnafanya kazi nzuri sana. Msiogope, msirudi nyuma. Omosh umesema kitu kama ulikuwa umeiba mtihani. Mimi tangu baba akufe na akakufa kule nchi ya India, mimi hata sitamani kuenda India. Nimechukia India sana, kwa sababu kama ni ukweli, mzee kama baba Raila Amolo Odinga hastahili kukufa katika nchi mahali ambapo unasema ati mwili yake itatolewa kwenyu, si ni kweli? Lakini kwa sababu yote ni mpangilio wa Mwenyezi Mungu, wacha tuwachie Mungu, sawa sawa. Otherwise mimi nawaombea amani, nawaombea upendo, na Mungu aweze kubariki bunge na tutarudi tena mara nyingine. Otherwise wacha nipatie rais nafasi, kwa sababu rais ndiye ataita mdosi wangu ambaye ni advisor wa president. Karibu sana.
Asante sana. Bila kupoteza muda, na macho ine hizi zimenunuliwa India na